Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji kwenye kipindi hiki ambacho ni cha ufunuo wa maandiko, ambayo ni maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo imefichwa kwa wale watu ambao wasiopenda kujua ukweli, bali ni muda sasa wa hayo maandiko ambayo yamefichwa na ambayo yamefichwa na Mwenyezi Mungu kutoka nje, ili watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua wapate kujua na kutambua ukweli jinsi ulivyokuwa na jinsi ulivyo. Na kutokana na hivyo, mpendwa msikilizaji, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati, kila muda, kila siku. Ninamshukuru maana anazidi kunipatia nguvu za kuendeleza kabisa Injili, kusukuma kabisa mafundisho yake ambayo ni ya asili. Mafundisho mengine ambayo hauwezi ukasikia popote pale ambapo unapotembea kwenye mikusanyiko, aidha kwenye makanisa, aidha kwenye dini mbalimbali, dhehebu zozote zile, majumba, hauwezi ukasikia haya mafundisho, maana haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bali yale mengine ambayo unasikia ni yale ambayo ni ya teolojia tu. Na kuna historia nyingine ambayo ni tofauti, ni ile ile tu. Tangu mwanzo hadi muda huu watu wanaendelea kuwa ni yale mafundisho, hakuna mengine. Watu watasema kwamba sasa unapenda ukue mafundisho mengine ya namna gani? Nakwambia mpendwa msikilizaji, ni kitu ambacho haujui. Sote tulikuwemo, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu anakufungulia roho na uone na kuonyeshe mambo ambayo yaliyotendeka hapo awali kabla hawa wazungu hawajafika, hauwezi ukaamini. Lakini pamoja na uweza wake Roho Mtakatifu ambaye ananiongoza na msira, naomba tena apate kuongoza nanyi pia, ili mwende kusikiliza haya mafundisho vizuri bila matatizo, wapendwa wasikilizaji. Na siku ya leo, kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu, nimewaandalia mada nyingine ambayo ni mada inayohusu yule mwanamke aliyekuwa amefunikwa jua katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Hayo ndio mafundisho ambayo tutaenda kuyaongelea kwa siku ya leo. Kwa nini mafundisho haya? Kwa sababu wapendwa, kitabu cha Ufunuo si kitabu ambacho ni rahisi kukielewa. Na kuna baadhi ambao wanasikia woga, wanasema kwamba mimi siwezi nikasoma kitabu hicho, aidha siwezi nikagusia, aidha kuongelea kitabu hicho, maana ni kitabu ambacho kina unabii wa kutosha na ni kitabu ambacho kina ufunuo ambao watu wengine hawawezi wakautambua. Na ni kweli, kwa sababu hata mwenyewe Yohana ambaye aliyekuwa amepelekwa na malaika ili kwenda kuonyeshwa hayo mambo karibu yote alikuwa hajui, lakini ilibidi malaika, ilibidi mmoja kati ya wale wazee waliotoka hapa duniani waanze kumueleza ni nini maana ya kile ambacho anaenda kukiona. Na tunajua kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye anayeangazia neno, kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi nikaweza chochote, maana akili yangu haiwezi kufafanua chochote ikiwa Roho wa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hajanisaidia. Na ndio maana nasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema, ni mwema zaidi sana. Na nyinyi ambao mnasikiliza, wapendwa wasikilizaji, huu ni muda wenu nanyi pia kuendelea kuchunguza. Na ndio maana Methali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Narudilia kila wakati kitabu hichi ili kuwahimiza ninyi ndugu zangu ambao mnaendelea kusikiliza mafundisho haya, mupate kwenda kuangalia, kuchunguza, ili mjue kweli kweli yale ninayoyaongea ni halali, ni kweli aidha si kweli. Na msio watu ambao mnaamua aidha kusema kwamba sio kweli tu, kwa sababu chunguza tu, chunguza wewe mwenyewe, utakuja kuona kwamba haya mafundisho ambayo tunayatoa kila wakati hayana uongo, hayana hila, kwa sababu ni yake Mwenyezi Mungu, anapenda yawe hivyo. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kubadilisha hayo, wapendwa wasikilizaji. Sasa huyu mwanamke ambaye alikuwa amevikwa jua, baadhi wanasema kwamba ni maana yake ni Maria mama ya Kristu, aza mama wa Kristu. Wengine wanasema hapana, ni kanisa. Na kuna wengine ambao wanasema kwamba hapana, yule mama aza yule mwanamke maana yake ni Israeli, aza ni taifa la Israeli. Lakini ninyi nyota hamjaenda vibaya, hamjawaza vibaya, mungali karibu karibu, kwa sababu mafundisho haya yana hatua mbalimbali ambazo tutaenda kuzichunguza kwa siku ya leo ili kumuelewa huyo mwanamke. Tutamuelewa katika aina mbalimbali, katika hatua mbalimbali ambazo nitaenda kuzitaja hapo baadaye. Na hamtakiwe kujua kwamba, hamtakiwe kusahau kumradhi, kwamba kitabu hicho hicho cha Methali ya 25:2 nasema utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Na hapo wanaongelea mfalme. Mfalme ni kama wewe ndugu yangu ambaye unasikiliza mafundisho haya, ili kwamba mpate kuchunguza. Muwe kama vile wale Wakristo wa Berea, wale ambao waliokuwa wakifanya Paulo aiza Petro.
Aidha Paulo anapomaliza kuhubiri akiondoka, wao wanabaki wanaanza kupekua maandiko kuangalia ikiwa kweli kweli alikuwa akinena yaliyo sahihi. Na Petro aidha Paulo walikuwa watu ambao walikuwa na Roho Mtakatifu na walikuwa wanajua kwamba walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini haikuwazuia kutokufanya nini, kutokuchunguza katika maandiko. Sasa mimi ni nani? Aidha niweze nikajilingisha na Petro wakati gani, aidha Paulo? Kwa hiyo mnatakiwa kuchunguza zaidi sana yale ninayoyaongea ili nanyi mpate kuelewa kweli kweli ikiwa nasema uongo, aidha mafundisho si ya uongo. Mtaenda kujua ikiwa mtaendelea na nyinyi pia kuchunguza yale ninayotoa na yale ninayoyaongea. Na ndio maana hivyo hivyo Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Na Mungu huyo anasema katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Kwenye kipindi hiki, mpendwa msikilizaji, tutaenda kuongelea huyo mwanamke ambaye anaongelewa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12. Ni ufunuo ambao ni wa hatari, ufunuo ambao wengi hawajui. Wale wote wanaojitangaza kujiita kwamba wale ni mapasta aza sijui ni manabii, hata wenyewe hawajui namna gani wanaweza wakafafanua. Wanaweza wakagusagusa, wanagusa hiki na hiki, lakini hawaelezi sawasawa kweli kweli ni nini maana ya huyo mwanamke ambaye nguo yake ambayo alikuwa akivikwa ni jua. Yaani yeye alikuwa amevikwa jua, jua linakaa kama nguo. Ni kitu ambacho ni cha ajabu ambacho hauwezi ukaamini. Lakini yote tutaenda kuyaona, na katika mafundisho haya tutaingia kwenye hatua tatu. Tutaenda kuangalia huyu mwanamke katika ulimwengu wa kiroho, tutamwangalia katika ulimwengu wa nafsi, na tutamwangalia katika ulimwengu wa kimwili. Kwa sababu huyu mwanamke hauwezi ukasema kwamba maana yake ni hii tu kiroho. Yaani ana maana, yani maana zipo katika aina zote hizi za ulimwengu ambao nimekuonyesha hapa, mpendwa msikilizaji. Na kutokana na hivyo nawapeleka moja kwa moja kwenye Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa kwanza ambayo inaanza kusema, kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Huyu ni Yohane ambaye aliyekuwa akiona haya maono baada ya kupelekwa na malaika ili kwenda kuona haya mambo yatakayotokea. Anasema kwamba ishara kubwa, yani ishara kubwa ilionekana. Hiyo ishara kubwa imeonekana namna gani? Kwa nini Yohana anasema kwamba hiyo ilikuwa ni ishara kubwa? Kwa nini? Kwa sababu ya nini zaidi sana anasema hivyo? Kweli kweli wakati anapoongea hivi Yohana, kweli ana haki ya kuongea hivi kwa sababu mambo ambayo aliyoyaona yalimchanganya hata yeye mwenyewe. Yalimchanganya hata mwenyewe, hajui aseme kitu gani, hajui aanzie wapi na amalizie wapi. Kwa nini alichanganyikiwa? Kwa sababu anakuambia kwamba ishara kubwa ilionekana, ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Tunaanza kwanza, wanasema kwamba mwanamke alivikwa jua. Kuvikwa ni kuvalishwa. Yaani huyo mwanamke huyo alikuwa amevaa, yani jua linamzunguka, aidha liko pale alipo kama vile nguo, yani amelivaa kama nguo tuseme. Amevaa jua kama nguo. Sijui kama mnaenda pole, tunaenda polepole ili mpate kuelewa wapendwa wasikilizaji. Na baada ya hapo wakasema kwamba mwezi pia uko chini ya miguu. Maana yake ni nini? Na analo taji tena ambalo lina nyota 12. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo tutaenda kugundua, tutaenda kuangalia ni nini hasa hayo maono aliyoyaona Yohana kuhusiana na huyo mwanamke. Na Ufunuo sura yake ya 19 mstari wa 17 inasema hivi: kisha nikamwona malaika mmoja amesimama ndani ya jua. Nasimama kwanza hapa mpenzaji. Jinsi tulivyosoma Ufunuo 12 mstari wake wa kwanza, wanatuambia kwamba mwanamke huyo ambaye Yohana ameona alikuwa amevaa, yani amevikwa jua kama nguo yake. Bali katika Ufunuo 19:17 Yohana pia aliona malaika mwingine ambaye yeye hakuvikwa, hakuvaa jua, bali huyu malaika alikuwa ndani ya jua. Kwa hiyo mnaona moja kwa moja tofauti kati ya huyo mwanamke na huyo malaika. Malaika yeye ameenea, ameingia.
ndani ya jua, bali huyo mwanamke jua halikuweza kumwenea kwa sababu yeye alivaa jua. Maana yake kwamba huyo mwanamke alikuwa mkubwa sana zaidi kuliko huyo malaika, maana malaika alienea, aliingia ndani ya jua, bali mwanamke huyo alikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ili mtu avae kitu, lazima hicho kitu aidha kiwe sawasawa na yeye, aidha huyo mtu amzidi, aidha akizidi hicho kitu kidogo. Hivyo ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunakuja kuona, na ndio maana Yohana amesema ishara kubwa ilionekana mbinguni, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezi kuelezeka, hakiwezi kufahamika, kwa sababu wakati Yohana alipokuwa akiona hayo maono alikuwa kama vile kanyengelele. Naweza nikasema hivyo kwa sababu sote tunajua jua jinsi lilivyo. Na ikiwa Yohana ameona huyo, sasa huyo Yohana kwa kuangalia huyo mwanamke alionekana kama kitu kadogo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawa wanaojiita wanasayansi wanatuambia na wanatueleza kwamba hili jua tunaloliona hili ni kubwa sana kuliko hata hii dunia tulio nayo. Sasa ikiwa hilo jua ni kubwa kuliko dunia ambayo sisi tunaishi, jieleze sasa huyo mwanamke alikuwa mkubwa kiasi kipi? Alikuwa mkubwa namna gani, mpendwa msikilizaji, ili kwamba yeye avae jua kama vile nguo? Yaani huyo mwanamke alikuwa mkubwa zaidi sana kuliko yule malaika ambaye ameonekana ndani ya jua. Sijui kama inaeleweka wapendwa, tunaenda polepole kwa sababu ni mambo ya unabii, lazima muende kuelewa polepole kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa ni nini sasa maana ya taji yenye nyota 12? Tutaenda kuangalia ni nini maana ya jua ambayo huyu mwanamke amelivaa kama nguo. Tutaenda pia kuangalia ni nini maana ya mwezi chini ya miguu yake, na tutaenda kuangalia ni nini maana ya huyu mwanamke. Kwa sababu ni mwanamke ambaye amefunikwa jua, ambaye chini ya miguu yake kuna mwezi, na kichwani yeye ana taji ambalo lina nyota 12. Kwa hiyo tutaenda kuiangalia hayo, na tunaangalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 84 mstari wake wa 11 ambayo inasema hivi: Mwenyezi Mungu ni jua na ngao yetu. Hapa maandiko yanatuambia kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni jua letu na tena ni ngao yetu. Wakati unaposoma haya maandiko moja kwa moja utakuja kusema kwamba oh, Mwenyezi Mungu ni jua. Unapoangalia jua linalochomoza kwenye mashariki, oh, huyo ndio Mungu huyo. Hapana, sio hilo jua ambalo tunaliona namna hii, wapendwa wasikilizaji. Huu ni mfano ambao wamechukua. Msikilize vizuri. Mwenyezi Mungu ni jua na ngao yetu. Maana yake ni nini? Wanaposema kwamba huyo mwanamke alibeba jua, maana yake ni kwamba huyo mwanamke alibeba uweza wa Mwenyezi Mungu. Kubeba uwezo wa Mwenyezi Mungu sio kwamba kuchukua ambapo Mwenyezi Mungu yupo na kuchukua na kubeba kana kwamba Mwenyezi Mungu amebaki bure bila nguvu. Hapana, sio hivyo. Sijui kama inaeleweka. Na tutaenda kuangalia huyo mwanamke ni nani, kwa sababu ni mambo ya unabii ambayo hauwezi ukaelewa tu hivi hivi. Kwa hiyo lile jua ambalo tumeliona ambalo huyo mwanamke alikuwa amevikwa ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Pia ni ulinzi wake Mwenyezi Mungu kwa taifa lake. Kwa sababu hapa Zaburi ya 84:11 inatuambia Mwenyezi Mungu ni jua na ngao. Ngao ni ulinzi. Ni ulinzi, ngao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ni nguvu tena na ulinzi wetu wa taifa la Mwenyezi Mungu, sio la watu wote duniani bali taifa la Mungu. Twende kwanza pole pole, tusichanganye mambo. Na kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 20, yani Isaya 60 mstari wa 20 nasema hivi, Isaya 20, jua lako halitashuka tena, wala mwangaza wa mwezi wako kufifia, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Nikupenda kuambia kitu hiki wapendwa wasikilizaji. Jua, mwezi, nyota katika ulimwengu wa roho, aidha wa kiroho, maana yake ni silaha za kiroho. Ni silaha za kiroho. Haya mambo tunayoyaona, jua, Tunayoona mwezi, nyota ni silaha za kiroho. Nafikiri kwamba hapo tuko pamoja. Ndio uweza, la puissance, uweza. Ndio hivyo vitu vitatu katika ulimwengu wa kiroho. Na hamtakiwi pia kusahau, aidha kutokujua kwamba mnatakiwa kujua kwamba, wapendwa wasikilizaji, niseme vizuri. Hilo huo mwezi ambao huyo mwanamke alionekana kwamba uko chini ya miguu yake. Mwezi hapa ni mfano wa neno la Mwenyezi Mungu. Tena tunaenda kwenye aina nyingine. Mwezi hapa tena maana yake ni neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ndivyo anavyosema. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Na tunapoangalia kwenye Ufunuo 12 tunakuja kuona kwamba yule mwanamke chini ya miguu yake kulikuwa mwezi, na mwezi unaangaza, mwezi unaleta mwanga. Na hapa Zaburi ya 119 105 inatuambia kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Unaona? Na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo tunakuja kuona tena katika aina nyingine, tunaona kwamba ule mwezi ambao ulikuwa chini ya miguu yake yule mama pia ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo ni taa. Sasa na tunajua kwamba wapendwa, jua hili ambalo tunalolipata kila wakati, hili jua ambalo tunaloliona hili jua haliko karibu na sisi. Wakati tunapoungua na jua, ala sisi tunasema kwamba kuna joto sana, za jua linapiga kabisa zaidi sana. Haijamaanisha kwamba jua limeshuka za namna gani. Jua liko mbali. Lakini ikiwa sisi tunateseka na wakati ambapo jua liko mbali, sasa useme kwamba ikiwa jua linaweza likashuka, sote tunaweza tukaungua. Tunaweza tukaungua na tukamalizika. Lakini Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema, aliyapanga hayo yote kwa sababu alipenda iwe hivyo. Maana jua halikuumbwa, aidha mtu hakuumbwa kwa ajili ya jua, bali jua kwa ajili ya mtu. Hayo yanakuja. Wapendwa, yote niliyoanza kuyaongea kuanzia mwanzo hadi muda huu ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie kwenye mafundisho yenyewe ambayo inahusu huyu mwanamke wa Ufunuo 12. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya 6 mstari wa 10 inatuambia, ni nani mwanamke huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama jua, na anatisha kama jeshi lenye bendera? Huu ni wimbo ulio bora ambao pia unaongelea yule mwanamke ambaye Yohana alimuona kwenye Ufunuo 12. Na hapo wanakuambia kwamba huyo mwanamke ni nani? Mwanamke huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama jua, na anatisha kama jeshi lenye bendera. Na jeshi lenye bendera ni hivi nilivyokuambia, ni jeshi la mbinguni. Yaani ni jeshi za ni nguvu za Mwenyezi Mungu, aidha ni silaha za kiroho. Jua, mwezi, nyota. Tunaenda polepole. Sasa tulikuwa katika ulimwengu wa kiroho, tunashuka sasa level nyingine ambapo tunaanza sasa kumwangalia huyo mwanamke na hivyo vitu vyote ambavyo tumetaja katika ulimwengu wa kimwili. Tunashuka kwenye ulimwengu wa kimwili. Ndipo tutaenda kuangalia jua, mwezi, nyota na huyo mwanamke katika ulimwengu wa kimwili. Sijui kama tunaenda vizuri hivi wapendwa wasikilizaji. Mnaenda kujua kwanza huyo mwanamke katika kiroho tumeongea ni nini? Aidha huyo mwanamke hatujamgusia zaidi sana, bali tuligusia mwezi, tuligusia jua na nyota. Hivyo vitu ambavyo tumegusia zaidi, lakini yule mwanamke hatujamgusa. Tutamgusa baadaye katika ulimwengu wa kiroho, wa kimwili na nafsi. Yote tutagusa, lakini tumegusa katika ulimwengu wa kiroho hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu tena tunavishusha sasa kwenye ulimwengu wa kimwili. Tuangalie ni maana yake ni nini zaidi sana hivyo vitu ambavyo tumeona kwenye Ufunuo.
Ndio maana nawaomba muangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 9 ambaye inasema, kisha Yusufu akaota ndoto nyingine. Ina maana kwamba ikiwa Yusufu aliota ndoto nyingine, inapenda kutuambia kwamba hapo mwanzo tena, hapo mbele kidogo aliota ndoto nyingine. Ndivyo ilivyokuwa. Alitangulia kwanza anaota ndoto, alafu akaota nyingine. Kisha Yusufu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Narudilia tena. Kisha Yusufu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaninamia. Hapa katika kipindi ambacho kimepita cha hapo awali, Yusufu ambaye alikuwa ni mweusi aliota ndoto, mwana wa Yakobo ambaye wote walikuwa ni weusi. Aliota ndoto akaenda kuambia ndugu zake akisema kwamba, ndugu zangu, mimi nimeota ndoto kwamba nimeona jua, nimeona mwezi na nimeona nyota 11 ambazo zinakuja kukunja magoti hadi kuniinamia mimi. Sasa tunapokamata hii ndoto ya Yusufu, tunaenda kuangalia na namna gani Yohana alivyoona katika Ufunuo 12. Tunaona kwamba yule mwanamke kweli kweli yeye alikuwa amevikwa jua kama nguo, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, halafu alikuwa na taji ambayo ina nyota 12. Lakini hapa Yusufu yeye aliona nyota 11. Inapenda kumaanisha kitu gani? Kwa nini yeye Yusufu aliona nyota 11? Kwa wale wote ambao wanaweza kujiuliza hivyo, ni kupenda kusema kwamba aliona hizo nyota 11 kwa sababu yeye ndiye nyota ya 12. Kwa hiyo aliona 11 na yeye ni nyota nyingine ambayo ni 12. Nafikiri hilo halina tatizo ili kuelewa, halina ugumu wowote. Tunashuka kwenye mstari wa 10, Mwanzo 37:10. Baada ya yeye kuambia ndugu zake, tunasikiliza hapa chini nasema, lakini aliposimulia baba yake ambaye ni Yakobo, alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Wapendwa, nikupenda kuonyesha kwamba Yakobo alielewa. Yakobo alielewa maana hiyo ndoto, na aliona kwamba itakuwa namna gani, itawezekana namna gani mambo kama haya yatokee. Alimkemea kwa sababu alijua, lakini hana haja kumkemea kwa sababu ni mambo ambayo aliyaona, kwa sababu yeye mwenyewe hakuomba ayaone hivyo, lakini ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu ili hayo mambo yapate kutendeka. Sasa kitu gani ambacho alielewa Yakobo? Na ndio maana tunaendelea kusoma. Lakini aliposimulia baba yake, alimkemea akasema, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Je, itanilazimu mimi? Huyu anayesema itanilazimu mimi ni Yakobo, ambaye anapenda kumwambia kwamba itanilazimu mimi ambaye Yakobo baba yako niliye mfano wa jua, na mama yako ambaye ni Rachel aliye mfano wa mwezi, na ndugu zako ambao ni mfano wa nyota hizo 11. Sisi sote tuje kwako, tuje mbele yako na kuja kuinama mbele zako. Hicho ndio kitu ambacho Yakobo alichokielewa. Kwa sababu katika ulimwengu hapa wa kimwili, mwezi ni mfano wa mke wake wa Yakobo. Ijapokuwa alikuwa na wake wengi ambao tunajua kuna Lea, kuna Racheli, hasa Rakeli, na tutasema kwa nini Rakeli na hapana Lea. Nitawaonyesha kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba jua ambalo aliliona, lile jua ambayo yule mwanamke alilokuwa amevikwa kama nguo, katika ulimwengu wa kiroho tumeona kwamba ndizo hizo nguvu za Mwenyezi Mungu, aidha silaha za kiroho. Lakini katika ulimwengu wa kimwili huyo ni mfano wa Yakobo. Na ule mwezi ambao ulikuwa chini ya miguu ya huyo mwanamke, hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho tumeona kwamba ni nguvu za Mwenyezi Mungu, ni silaha za kiroho. Lakini katika ulimwengu wa kimwili Huu ulikuwa mfano wa mke wa Yakobo ambaye ni Rakeli, aiza Rachel. Na hizo nyota 12 ambazo pia katika ulimwengu wa kiroho tumeona kwamba ni hizo hizo nguvu za Mwenyezi Mungu na silaha za kiroho, lakini katika ulimwengu huu wa kimwili ni kabila 12 za wana wa Yakobo, aiza wana wa Israeli. Nafikiri kwamba inaeleweka katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Na ndio maana Yakobo alielewa. Ndio maana alipenda kuuliza, kweli mimi baba yako niliye mfano wa jua, huyu mama yako Rakeli aliye mfano wa mwezi, na hao ndugu zako walio mfano kama wa nyota, tuje mbele yako sote tuiname. Na ndio maana baba yake, ndio maana Yakobo alimkemea wakati alipokuja kumhadisia na kumwambia hiyo ndoto. Hiyo ndio sababu aweza chanzo ya yeye Yakobo kumkemea mwanaye. Lakini alikuwa ameshaota. Alikuwa alishalota hiyo ndoto. Na wakati ambapo hii historia ilipokuwa ikiendelea, wakati Yusufu alipohadisia ndugu zake na baba yake hiyo ndoto, ni kipindi ambacho Rachel mwenyewe mama yake alikuwa tayari ameshafariki. Hayo mnaweza mkayachunguza pia kwa kusoma hayo maandiko, mtakuja kuona kwamba wakati huo alikuwa ameshafariki. Sasa swali ambalo linabaki ni kwamba je, ikiwa kweli kweli hiyo ndoto maana yake ni jua ni Yakobo na mwezi ni Rachel na nyota ni wana taifa aiza wana 12 wa Yakobo, ina maana huyo Rachel ambaye alikuwa tayari ameshafariki atakuja mbele na kuinama mbele za Yusufu? Hapana, haya mambo ni ya kiroho, ijapokuwa tunaongea katika kimwili kuonyesha mfano, bali kweli kweli kimwili Rachel alikuwa ameshafariki, aiza Rakeli, lakini kiroho alikuwa kwa baba, alikuwa anachungwa kwa baba, yuko kwa baba, hajafa, yuko. Kwa hiyo haya mambo yalikuwa yanajulikana katika kiroho. Sijui kama inaeleweka. Na kwa nini Rakeli aza Rachel, mnielewe vizuri, Rakeli, Rachel, sijui nitumie jina gani. Rakeli, wengi hiyo tunasema aza Rakeli, Rachel. Kwa nini Rakeli yeye ndiyo tumechukua aza ni mfano wa mwezi na si Lea aza wake wengine wa Yakobo ambao aliuzaa nao? Na ili kujua hilo lazima kwanza tuangalie katika ulimwengu wa tuko kwenye ulimwengu wa kimwili, tumeshuka. Tuangalie kwanza maana ya mwezi ni kitu gani katika ulimwengu wa kimwili. Najua kwamba baadhi walio wengi watasema kwamba mwezi maana yake ni mfano wake wa ulimwengu wa giza. Yes. Wengi watasema mwezi ni mfano wa ulimwengu wa giza, yaani mfano wa shetani. Inawezekana kuwa hivyo katika ulimwengu wa kimwili, bali katika mafundisho haya, wapendwa wasikilizaji, napenda kumaanisha kwamba huyo mwezi si shetani. Si shetani. Tutaenda kuonyesha. Na kwa nini Rachel aiza Rakeli kuliko Lea aiza kuliko wengine? Unajua wapendwa wasikilizaji, katika ulimwengu wa giza hao wanaojiita sijui mkifaransa wanasema necromancy, wanaitwa jina lingine le medium, wa medium, wa necromancy ndio hao watu wa vitu kama watu ambao wamekufa, vitu kama hivi. Unaweza ukaangalia namna gani hizi wa necromancy na wa medium. Hao watu walibadilisha historia ya Rakeli, ya mke wa Yakobo. Walibadilisha hiyo historia, wapendwa wasikilizaji, ikiwa mjue. Kwa sababu hiyo Rakeli walimuonyesha akiwa ni mzungu mwenye macho ya blue, mwenye nywele ndefu huko. Ndivyo walivyomchora mweupe kabisa. Lakini historia ni kupenda kuonyesha, ni kupenda kuambia kwamba mke wa Yakobo alikuwa ni mweusi, black woman. Alikuwa mwanamke mweusi. Na kwa nini walichukua hivi? Na unaweza ukapata wapi hayo mambo ambayo waliobadilisha? Ninyi nyote ambao mnaocheza karata, ambao mnacheza mchezo wa karata, na kuna karata ambayo inaitwa Dame de Carreau. Mnaweza mkaangalia hiyo Dame de Carreau, wanachora mwanamke. Huyu mwanamke ambaye ni kwenye anayepatikana kwenye hiyo Dame de Carreau, huu ni mfano wa Rachel ambao watu wa ulimwengu wa giza waliomchora hivyo. Sasa kwa nini walimchora hivyo? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walimchukua Rachel kama mwanamke ambaye si rahisi sana kumpata. Na ndio maana ni Dame de Carreau, kwa sababu hauwezi ukapata haraka hiyo karata.
Na walichukua hiyo historia kwa sababu wanajua kwamba Yakobo ili kumpata huyo Rakeli ilimuomba muda kutumika kwa Labani. Alitumika miaka 20 kwa Labani ili apate Rachel pamoja na Lea pia sasa. Kwa hiyo Rachel kwa mujibu wao wanajua kwamba ni mwanamke ambaye ili kumpata unatakiwa kutumika sana. Inatakiwa kutafuta, inatakiwa kutumia kabisa nguvu zako ili upate kumpata huyo mwanamke. Na ndio maana wanamtumia kwenye karata, kwenye mchezo huu wakimuita kwamba ni dame, la dame de carreau. Sijui kama unaelewa hayo maana. Sasa tunaendelea kuangalia sasa maana ya ufunuo huu wa sura ya 12 ambao tunasema kwamba jua katika ulimwengu wa kiroho ni nguvu zake Mwenyezi Mungu na ni silaha za kiroho. Na mwezi katika ulimwengu wa kiroho, jua kama kisi nimesema katika ulimwengu wa kiroho ni nguvu za Baba na ni silaha za kiroho. Na katika ulimwengu wa kimwili nimesema kwamba ni mfano wa Yakobo. Jua, mwezi sasa katika ulimwengu wa kiroho tumesema kwamba ni mfano wa nguvu za Mwenyezi Mungu au za silaha za kiroho, na katika ulimwengu wa kimwili ni mfano wa Rachel mke wa Yakobo. Na nyota hizo 12 pia katika ulimwengu wa kiroho maana yake ni nguvu za Baba, aidha nguvu, uweza na silaha za kiroho, lakini katika ulimwengu wa kimwili ni mfano wa taifa 12 za wana wa Yakobo, aidha wana wa Israeli. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri wapendwa. Hivi tunaenda kufafanua, tunaendelea kufafanua Ufunuo 12. Tayari tumeona wapendwa wasikilizaji, nyota, jua, mwezi, lakini huyo mwanamke hatujamjua yeye ni nani, kwa sababu huyo mwanamke ni yeye ndiye aliyekuwa amebeba hivi vitu vyote. Sasa huyo mwanamke ni nani? Ndio maana tunasoma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza ambaye inasema, inuka e Sayuni. Sayuni ndiye Yerusalemu tena. Mwanga unachomoza kwa ajili yako. Wapendwa, Ufunuo 12 kama jinsi tulivyosoma inasema kwamba mwanamke alionekana mbinguni, na huyo mwanamke alikuwa akiangaza sana kama nyota ya alfajiri, aweza kama ya mwangaza wa kutosha. Na tunachukua huyo mwanamke ni mfano wa Israeli, aiza Yerusalemu, kwa sababu ninaposema Yerusalemu tunaenda tu ni Israeli wenyewe, ni mtu mmoja, aiza ni nchi moja. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye amebeba hivi vitu vyote ni mfano wa taifa la Israeli. Sijui kama tunaenda polepole, tunaenda vizuri, na ndio tutaenda kuonyesha katika maandiko. Na ndio maana tumesoma katika Isaya 61 kwamba inuka e Sayuni, ambaye ni Yerusalemu, mwanga unachomoza kwa ajili yako, utukufu wa Mwenyezi Mungu unakuangazia, unakuangaza. Na kuna tafsiri nyingine kati ya tafsiri zote za Kifaransa ambayo ilitafsiri afadhali kulingana na hili andiko ni tafsiri ya Mashahidi wa Yehova ambayo ni Traduction du Monde Nouveau. Katika kitabu hicho cha Isaya 61 inasema, lève-toi, virgule, ô femme, répand de la lumière, car la lumière est arrivée, et sur toi s'est levée la gloire de, wanasema de Jehova, de, unaweza ukajaza de Nzambe, aidha de Dieu, vitu kama hivyo. Wanaanza kusema lève-toi ô femme, ni kupenda kuonyesha kwamba Yerusalemu aiza Israeli amechukuliwa ni mfano wa mwanamke. Yes, yeye ni mfano wa mwanamke, na ni mfano wa yule mwanamke ambaye alikuwa amebeba jua, ambaye mwezi ulikuwa chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 kichwani kwake. Yule mwanamke yule ni Israeli, ni Yerusalemu. Sasa Nikupenda kuonyesha kwamba ninapogusia haya mambo wapendwa, gisi nimeanza nimeonyesha haya mambo Ufunuo 12 katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili, mumekuja kuona kwamba kuna upatanisho wa kutosha sana kati ya taifa la Mwenyezi Mungu na hayo mambo ambayo tumeona katika kiroho. Nikupenda kuonyesha kwamba mwezi, jua, nyota viliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi. Hii isiwaumize, huu si ubaguzi, aidha sijui kupenda kupandisha wengine, hapana. Jua, mwezi, nyota viliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi, naye mtu mweusi anao uhusiano wa moja kwa moja na nyota. Sijui kama inaeleweka. Ikiwa nyota zinaweza zikapotea aidha zikatoweka katika ulimwengu huu, mtu mweusi hawezi kuwepo, naye anamalizika. Huo ndio ufunuo. Na ndio maana hata wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia Abrahamu, alimwambia inua macho juu, hesabu hizo nyota, ndivyo watoto wako watakavyokuwa. Kwa sababu mtu mweusi analinganishwa, ana uhusiano wa kutosha zaidi sana na nyota. Yaani kuna uhusiano, nyota kutokuwepo, mweusi hayupo. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba hivyo vitu vitatu viko muhimu sana kwa mtu mweusi, ambavyo vinamuunganisha, Na ndio maana utakuta hata mweusi ikiwa kuna jua sana, yeye hana matatizo, kwa sababu jua lipige sana linamkulisha tu, linampatia nguvu. Lakini sio rangi zingine, sio ubaguzi, ni kuonyesha jinsi ilivyo, sio rangi zingine, kwa sababu jua alikuumbwa kwa ajili yao, bali jua liliumbwa kwa ajili ya mtu mweusi. Hapana jua, hapana mweusi kwa ajili ya jua, hapana. Sijui kama inaeleweka. Tunaendelea na maandiko na mtaenda kuyaona hapo baadaye tena. Kwa hiyo tumeshagusia hatua ya kiroho, tumegusia hatua ya kimwili kuhusiana na huu Ufunuo 12 wa huyu mwanamke. Tunaenda kwenye level nyingine, kwenye aina nyingine ya hatua ambayo ni hatua ya kimwili kinafsi, yani semi physique semi astral. Ya, watu wengine labda nikitumia hili neno astral, wengine wanaanza kuwaza vitu vingine ambavyo si vizuri. Hapana. Astrali ni ulimwengu wa nafsi, wa ame. Na fiziki ni ulimwengu wa kimwili, na spiritual ni ulimwengu wa kiroho. Yeah, nafikiri inaeleweka. Kwa hiyo tunapanda sasa kwenye aina nyingine, tunaenda kumwangalia huyu mwanamke tena. Tunaenda kumchunguza kwenye aina nyingine, kwenye level nyingine, yani tunaenda pembeni tumwangalie huyu mwanamke. Ni nani zaidi sana tena? Ijapokuwa tumeshatoa fafanuzi za kutosha katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, tunaenda kwenye aina nyingine, hatua nyingine, level tofauti na hizi ambazo tumegusia hapo. Ndio maana nakusukuma kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 26. Waefeso 4:26 ambaye inasema, kama mkikasirika kama mkikasirika msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa nzima. Watu wengi, wapendwa wasikilizaji, wanasoma haya maandiko lakini hawaelewi maana yake ni nini zaidi. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaenda kutoa maana yake, na kabla tujaingia ili kuonyesha vizuri, hata tusome tafsiri pia ya Kifaransa ambayo nayo inafafanua vizuri zaidi sana ili mpate kuelewa vizuri. Bible Parole de Vie, Ephésiens 4:26. Quand vous vous mettez en colère, ne commettez pas de péché. Votre colère doit cesser avant le coucher du soleil. Maandiko hapa mkifaransa wanatafsiri vizuri, anakuambia kwamba ikiwa ndugu yangu wewe unakasirika, ikiwa unajisikia vibaya, ikiwa kuna mtu ambaye amekuumiza, amekutukana, amekutusi mambo ambayo ameumiza moyo wako, Maandiko katika kitabu cha Waefeso 4:26 inakuambia kwamba usisubutu na si vizuri kulala aidha kuhakikisha kwamba jua linaingia na wewe uko na hasira. Sasa kwa nini jua? Kwa nini? Kuna uhusiano upi? Kwa nini jua? Uhakikishe kwamba jua lisiingie na wewe uko na hasira. Usifanye hivyo. Lakini ninapouliza ndugu zangu, kweli mnafanya hivyo? Kuna wengine ambao wanafanya na wiki, haiza wiki mbili, wana hasira, hawaongei na watu wengine. Hapa tayari maandiko yanakuambia kwamba usifanye hivyo. Na ikiwa unafanya hivyo, ujue kwamba uko katika hukumu moja kwa moja. Tutaenda kuonyesha kwa nini, wapendwa wasikilizaji, kwa nini zaidi sana usilale. Usihakikishe kwamba jua linaenda kuingia. Wengine watasema sasa, kama ikiwa hiyo siku mvua inanyesha hakuna jua. Sisi wenyewe tunajua namna gani jua linavyoingia. Kwa nchi ambazo zinajulikana, wanajua kwamba muda huu utakuta jua linaingia. Hata masaa yenyewe yanaweza yakaonyesha kwamba muda huu. Yeah. Lakini tumia, ni mambo ya kiroho. Ni mambo ya kiroho na tutaenda kufafanua vizuri. Kwa hiyo hasira yenu inatakiwa kumalizika kabla ya jua halijafanya nini, halijaingia, halijaenda kulala. Ijapokuwa jua halilali, natumia maneno hayo kama vile sisi wanadamu. Sasa kwa nini kabla ya jua? Nikupenda kuambia kwamba wanaposema kwamba usikubali kulala na kisirani na jua, aidha jua limeingia na wewe umelala na kisirani vibaya, lakini uhakikishe kwamba umemaliza hicho kitu kabla jua lijaingia. Kwa nini? Kwa sababu jua ni shahidi wa kwanza. Jua ni shahidi wetu wa kwanza. Sijui kama mnaelewa. Jua ni shahidi wa kwanza ambaye yeye anaona gisi tulivyo. Msifikiri kwamba jua linaishi, jua linaongea, jua lina ufahamu, linajua kila kitu, linatuona. Na hilo jua limewekwa kwa ajili yetu. Na hilo na sisi na hilo jua tuko kitu kimoja. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo wanakuambia usilale, yani jua lisiingie wewe uko na visirani. Kwa sababu ikiwa jua litaingia na wewe ulikuwa na visirani, tayari jua limeacha, limekuona kwamba unakasirika. Lakini huyu ni shahidi wa kwanza ameshuhudia. Na ikiwa jua linaingia tayari kunachomoka, inaweza kuwa mwezi aidha nyota. Hao wengine ni mashahidi wetu wawili aidha watatu. Ikiwa kuna jua na baadaye nyota, aidha kama ni kipindi cha mwezi moja kwa moja na mwezi, tayari mashahidi ni hawa watatu ambao wamekuona kwamba uko katika visirani, aidha umefanya kitu ambacho si kizuri. Tayari hawa watu aidha hivyo vitu vitatu vikikuona katika kipindi hicho, ujue kwamba tayari unaingia katika hukumu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19:15 kwamba ushahidi wa mtu mmoja hautoshi kumhukumu mtu juu ya kosa lolote la jinai au uovu kuhusu kosa lolote alilolifanya. Ni ushahidi wa watu wawili au watatu tu ndio utakaothaminiwa. Kisi nimekuambia jua ni shahidi wetu wa kwanza ambaye anaona, anakuona. Na ikiwa unahakikisha kwamba jua linaingia na uko na visirani, ujue kwamba shahidi wa kwanza ameona uko na kisirani, umelala uko vizuri, yani jua imeingia tayari, mwezi unachomoa, aidha nyota zinachomoa, nazo pia zinakukuta, zinakuona huko hivyo hivyo. Tayari hauna cha kujitetea, kwa sababu tayari hukumu ni ya kwako, kwa sababu shahidi ni wawili wameshakuwa, aidha wawili aidha watatu, kwa sababu jua mwenyewe akikuona na wewe umetengeneza kila kitu na jua limeingia na umetengeneza kila kitu, hauwezi kuhukumiwa ndugu yangu. Hukumu haiwezi kukupata. Sijui kama inaeleweka hii, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ndio maana watu wanasoma maandiko lakini hawaelewi. Wakati wanaposema hivyo kwamba usikubali jua kuingia na wewe uko na visirani, Hii ndio maana yake, kwa sababu jua ni shahidi wetu wa kwanza, ni shahidi ambaye anaona, na akiingia kuna kuja wengine mashahidi ambao ni wawili. Mchukue nani, nyota, mwezi, jua, vinaishi, vinaona, vina kila kitu, vina ufahamu. Wapendwa wasikilizaji, hata udongo, dunia, udongo una akili, una mawazo, unaongea, unafanya kila kitu. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alichokiumba kinaishi, kinaongea, kinakula. Sijui kama unaelewa wapendwa wasikilizaji. Huo ulikuwa ni ufunuo. Huo ni ufunuo ambao hauwezi ukasikia kwa watu wengine, bali ni ufunuo ambao Mwenyezi Mungu amependa hakuonyesha. Ndio maana mpendwa, si vizuri kukasirika, si vizuri kutenda dhambi, si vizuri kufanya jambo ambalo si nzuri na ndugu yako, aidha rafiki, aidha sijui jirani, aidha watu wengine. Alafu jua linaingia huko hapo. Kuna watu wengine ambao katika ulimwengu huu sijui wameumbwa namna gani. Anaweza kukaa hata mwezi, hata wiki tatu, mbili, moja, anamkasirikia mtu bila hata kuongea naye. Na utakuta huenda ni watu ambao wanaishi pamoja, labda wanalala nyumba moja, hata kitanda wengine wanakaa katika kitanda kimoja, lakini kila mtu ni hivyo tu, mzungu wa nne, huyu anakaa huko, huyu mwingine huko, wanalala wanaamka, wanalala wanaamka. Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba ndugu yangu, kama ushauri wa bure, unajua kisirani hasa visirani havisaidii chochote. Wewe unayekasirika na kusema kwamba nitakaa wiki mzima siongee naye, haijamaanisha chochote na haijakusaidia chochote. Maana unapenda kukaa wiki mzima na baada ya wiki ufanye kitu gani? Aiza uende wapi? Aiza mufanye namna gani? Mukae hivyo na milele? Aiza unamaanisha kitu gani? Suluhisho ya matatizo ni kuongea tu. Yaani ni kuongea tu. Ikiwa kuna kitu ambacho kimetendeka, wewe kama vile mwanadamu umejisikia vibaya, muite mwenzao, mwambie kwamba bwana, ulichokifanya mimi sijakifurahi. Kwa hiyo sikupenda. Kama ni mtu ambaye naye pia anaogopa Mwenyezi Mungu, naye atasema kwamba unisamee, aiza kwa kweli hicho kitu ewa, naona mimi pia nimefanya vibaya. Mnamalizana, mnatengeneza, mnamaliza. Lakini kuna wengine ambao wanaambiwa bwana, kuja kwanza tuongee kwanza. Ah, sina muda wa kuongea na wewe bwana, usinisumbue, umeshanifanyia. Inaeleweka kweli amekukosea, lakini suluhisho ni kuongea tu, ili kwamba amani ije ipate kuwa, lazima muongee. Sio muda tena kukaa na wiki mbili na tatu, sijui mnakaa kila mtu yuko. Sasa mnapenda mfanye kitu gani? Halafu hapo hivi utakuta huyu mtu ambaye anakasirika ndani ya nyumba yake, anapoingia kule anaongea na watu kule, lisolo, anaongea furaha kabisa. Anapoingia ndani ya nyumba, yeye ni Govinda, yeye ni Simba, ananguruma tu. Hayo sio maisha ndugu zangu. Tunapaswa kubadilika. Mwanaume, mwanamke, mama, baba, kaka, dada, si vizuri kulala aidha kukaa kabisa na siku na nini unamkasirikia mwenzio. Haiwezekani. Hata Mwenyezi Mungu anasema, kwa sababu jua, mwezi, nyota ni mashahidi, kwa sababu sisi watu weusi ambao ni taifa la Mungu tumeunganishwa na hivyo vitu, na ikiwa tunafanya mambo hayo yote yanaeleweka na yanaandikwa moja kwa moja kwamba tumefanya kitu fulani. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana, wapendwa wasikilizaji. Mambo madogo madogo tunayaona kama vile ni kawaida, lakini ni mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Tunaendelea na ule ufunuo ambao tunaendelea, tumesha koboa koboa kidogo kuhusu huyu mwanamke jinsi alivyokuwa, maana yake. Tunashuka kwenye mstari wa pili, Ufunuo 12 mstari wa pili ambao unasema, alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Wapendwa, ndio maana Yohana alisema kwamba aliona ishara. Ishara ilitokea kabisa ya kutisha. Yohana aliona mambo ya ajabu. Huyu mwanamke ambaye tumesema kwamba tumeona yeye alikuwa amevikwa jua, yeye chini ya miguu yake mwezi, juu taji ya 12 ya nyota. Sio hivyo tu, tena huyo mwanamke alikuwa mimba. Alikuwa mimba na alitakiwa kuzaa. Sasa alitaka kuzaa nani? Huyu ambaye angezaliwa ni nani? Ni nani? Kitabu cha Isaya sura 26 mstari wa 17 inatuambia, kama vile mama mjamzito kumrazi, anayejifungua hulia na kugaagaa kwa uchungu, ndivyo tulivyokuwa kwa sababu yako, Mwenyezi Mungu. Hapo wapendwa wasikilizaji, wanapenda kuongelea taifa la Israeli. Mwanamke alikuwa na uchungu na alikuwa anapenda kuzaa. Na yeye huyo mwanamke, maandiko yanasema kwamba alikuwa anapenda kuzaa mtoto wa kiume, hapana wa kike. Mtoto wa kiume ndiye aliyetakiwa kuzaa. Sasa baadhi wanasema kwamba mwanamke huyo katika hii aina nyingine ya kiroho, wanasema kwamba huyo mwanamke ni mfano wa Israeli. Yeah. Tumewaona katika ulimwengu wa kiroho, aidha wa kimwili, huyu mwanamke ni mfano wa Israeli. Lakini wanasema kwamba huyu mwanamke maana yake ni Israeli ambaye anatakiwa kuzaa na atazaa kanisa. Yaani yule mtoto ni kanisa. Ndivyo watu wengine wanavyosema. Lakini hamtakiwi kusahau kwamba ikiwa mnasema kwamba huyu mwanamke ni mfano wa Israeli ambaye ana mimba na hiyo mimba ni mtoto ambaye atazaliwa na hiyo atakayezaliwa ni kanisa, hamtakiwi kusahau kwamba Agano Jipya linatuambia kwamba kanisa ni mwanamke. Kanisa si mwanaume, hapana. Sasa huyu mwanamke alikuwa mimba na alitakiwa kuzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo hawezi kuwa kanisa. Kwa sababu kanisa ni mwanamke. Bali mwanamke yeye ana mimba atazaa mwanaume. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunaenda polepole, tunaenda kuangalia kila kitu ambacho kilitendeka katika huu ufunuo. Sasa huyo mwanamke, aidha huyo mwanaume au mvulana ambaye atazaliwa ni nani sasa? Ni akina nani? Ni mfano wa nani? Kwa hiyo tunaingia kwenye level nyingine. Tunaingia kwenye level nyingine ambayo sasa hii ni nusu ulimwengu wa nafsi na nusu ulimwengu wa kiroho. Semi astral, semi spiritual. Hivi ndio tunaingia kwenye hii hali. Tunaenda kuangalia sasa huyu mtoto na huyu mwanamke tena. Tumeona kwamba huyu mwanamke ni Israeli. Naye alikuwa mimba, alitakiwa kuzaa mtoto wa kiume. Hilo linaeleweka. Sasa baadhi wanasema kwamba huyu mtoto ambaye mama alikuwa mimba ni Kristo. Kwamba ni Kristo. Yeah. Nikupenda kuambia kwamba huyu mwanamke na hiyo mimba na huyu mtoto ambaye alizaliwa ni unabii. Huu ni unabii ambao ulifichwa mapema, ulifichwa, ambao haukufunuliwa mapema. Na tutaenda kuonyesha. Kwa sababu ya nini? Nikupenda kuambia huyu mwanamke ambaye tumeona kwamba yeye ni Israeli, katika hii level nyingine, aina nyingine ya kiroho, tunamuona huyu mwanamke ni kama vile ni Agano la Kale. Tunamchukua huyu mwanamke ni Agano la Kale ambaye yuko mimba, anatakiwa kuzaa Agano Jipya. Sijui kama inaeleweka wapi na wasikilizaji. Kwa hiyo Agano la Kale lilitakiwa kuzaa Agano Jipya. Yaani katika aina nyingine ya kiroho tunachukua yule mwanamke kama vile Agano la Kale ambaye yeye ana mimba, anatakiwa kuzaa Agano Jipya. Sijui kama inaeleweka kidogo wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 5 inatuambia, kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma, lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti cha enzi. Hapa tena ufunuo unaenda tunaanza kuchanganyikiwa. Tumeona kweli kwamba huyo mwanamke yeye ni Israeli. Na tunaona katika ulimwengu mwingine, katika level nyingine ya kiroho, tunaona huyo mwanamke ni Agano la Kale ambalo linatakiwa kuzaa agano jipya, na agano jipya tunajua ni Kristo. Na watu wanasema kwamba huyu mtoto ambaye alizaliwa ambaye ni mwanaume ni Kristo. Sawa. Sasa maandiko yanatuambia hapa kwamba kwenye Ufunuo 12:5 kwamba baada ya huyu mwanamke kuzaa huyu mtoto, huyu mtoto alinyakuliwa moja kwa moja akaenda kuchungwa. Na sisi tunajua kwamba Kristo kweli kweli alinyakuliwa. Alinyakuliwa kutoka duniani kwenda mbinguni. Lakini hakunyakuliwa akiwa mtoto. Yeye alinyakuliwa, alikuwa tayari ameshakuwa mtu mzima, akaenda mbinguni. Lakini huyu ni mtoto ambaye amenyakuliwa. Lakini kupenda kuambia kwamba huu ni unabii ambao ulifichwa. Ndivyo ilivyokuwa. Na ndio mfano wa Kristo huu ambao tunaona hapa. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa ikiwa ulikuwa unabii ambao umefichwa, wakati gani sasa ulifunuliwa? Kwa sababu ni unabii ambao kweli haya mambo ambayo tunaona kwamba mwanamke alizaa mtoto, na wakati alipozaa huyu mtoto, mtoto akanyakuliwa, ni Kristo. Japokuwa Kristo yeye mwenyewe alinyakuliwa, alishakuwa mtu mzima, hakunyakuliwa akiwa mtoto. Lakini tunajua moja kwa moja kwamba huyo Kristo huyo ambayo ni agano jipya, ambayo ni kanisa, kulikuwa wakati ambapo alifunuliwa. Sasa ni wakati gani? Sasa ni wakati ambapo Petro, Kefa, aliposema kwamba wewe ni mwana wa Mungu ali hai. Wakati alipofunuliwa kupitia Baba, ndiye aliyefanya kwamba Petro apate kutambua, kufunua, kufunuliwa zaidi sana. Hapo ndipo Kristo alipofunuliwa. Alimjua, aseme kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Naye Kristo akamwambia kwamba Petro, damu, mtu wa mwili za damu hawezi akajua haya yote. Wewe hauwezi kutambua kama mimi ni mwana wa Mungu kama Baba mwenyewe hakukufungulia. Na kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe Petro, mimi nitalijenga kanisa langu. Sijui kama hayo maandiko mnayaelewa vizuri wapendwa wasikilizaji. Tunaenda pole pole. Kanisa, wapendwa wasikilizaji, ni mfano wa Israeli. Na huyo mwanamke yule ni mfano wa Israeli. Sijui kama inaeleweka. Sasa sisi sote tunajua kwamba mtu ambaye ni Adamu alitoka katika udongo. Na kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 hadi 9 nasema,